Odi odi.
Karibu brother.
Ni kwema hapo. Shikamoo kaka. Naomba maji.
Ngoja nikakuchotee ndani. Haya hapa brother. Nikakuongeze brother.
Asante. Nashukuru.
Unajua jua kali, nikwambie kitu.
Ndio, niambie.
Mimi katika maisha yangu nimekaa nikaanza kuulizia kuhusu habari za majina kwanza.
Ai.
Hey, kwa mfano ili jina la Ali Masanja. Sijui umeelewa?
Watu wenye njaa.
Jina la Ali Masanja maana yake ni watu wali, ni mtu anayefahamu vitu. Sawa? Ni mtu mjanja mjanja fulani hivi.
Na tutamfunga nani kamba wewe?
Mimi nakwambia jina la Ali ni jina la wali. Ndio maana tukaambiwa labda wewe hivi unajua kabisa jina lako la jua kali maana yake?
Hapana, sijui.
Uliziaga muda mwingine usio unapewa majina tu hayana maana. Sasa nikutafasirie labda maana ya jua kali. Jua kali ni kitu ambacho chenye majanga. Sijui umeelewa? Na ndio maana wewe jua ukitoka vitu vinakufa, viumbe vinakufa, binadamu tunakufa kwa sababu ya jina lako wewe.
We muongo.
Hamna. Jina lako wewe, mimi ninachokushauri labda wewe bora hata ungeitwa labda mvua za masika, ungenenemesha watu hapo, ungenemesha kidogo watu hapa. Naona watu tungekuwa na neema hapa, mavyakula kibao.
Mavyakula?
Hii.
Hivi unakulaga mavyakula?
Sasa tuachane na habari hizo. Hivi taarifa ile ya kuhusu kuna msafara fulani hivi Kole aliongeaga, hivyo umeipata ile taarifa kamili?
Ninayo, nimeipata pata kidogo hivi.
Aha. Kwa hiyo wewe ulisikia tunaondoka lini labda?
Hata uhakika sina ni lini.
Sasa nilichokiona mimi, twende kwa Zurufa. Maana yule Zurufa yule na Kole ni wanake wote. Sawa? Kwa hiyo tukienda kwa Zurufa moja kwa moja ataelekea wapi? Kwa Kole.
Hilo jambo.
Ataenda kutoa kumuhtasari mzima lini tunaondoka, tunapata majibu sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi ninachokiona mimi na wewe sasa hivi hapa, tunyenyue mguu wetu tuelekee kwa Zurufa. Naona eh? Lazima.
Hey, Diana. Karibu.
Asante.
Tevu.
Umeanza mambo yako.
Nimeanza nini? Mimi nakwambia kweli.
Vipi?
Poa bibi.
Safi. Nakuona mwanampotevu.
Mimi we, sio wewe uliopotea.
Embu acha mambo yako. Hapa swala lilonileta ni hilo. Wakina Jua Kali walikuja nyumbani. Wanazungumzia kuhusu ile safari. Vipi, safari ipo au tayari umeshakailisha?
Yaani wala msiwe na wasiwasi. Yaani rafiki yangu siwezi kugailisha. Alafu jana nikaa nimewaza kwamba niwaite wote tujue tunatoka hapa lini. Yaani msiwe na wasiwasi, mtaenda kuenjoy. Unajua kuenjoy?
Basi fanya hivyo ili vitu viende kwa haraka zaidi. Maana si unajua watu wana hamu kuliona pango la ajabu.
Msijali rafiki yangu, yaani tena mtajua kuenjoy.
Tunataka tukaenjoy bwana.
Mimi nimewasikia na nimewaelewa. Hata Diana alikuja hapa nilimwambia hivyo hivyo kwamba safari ipo.
Ndio.
Yaani safari ipo, tutaenda na mtaenjoy. Kikubwa tu mkitoka hapa mkawaambie wenzenu saa 10 tukutane hapa tujadili tujue tunaendaje safari yetu.
Oh, Kole. Ujue mimi nakuamini sana. Na kukuamini sio kwamba kwa vile tunaonana tu huku. Toka tuko chuo nikaa nakuamini sana. Yale mambo yako.
Hapo ndo tunakubali.
Basi
I say.
Sawa, Kole. Naona muda hauko mbali. Saa 10 ni hii hapa imekaribia. Ngoja tuende kwa taarifa wenzetu pia turudi.
basi sawa, mimi nawasubiri.
Haya, haina shida.
Yaani safari isipoendeka. Na imani watanibeba juu juu maana wana shauku hatari.
Bwana Tondo, kwanza nashukuru kwa kukuona. Unajua leo hakuna siku ambazo nilikuwa nina hamu ya kukuona rafiki yangu kama leo.
Lakini rafiki yangu Maneke, hata mimi pia bwana, mimi nashukuru Maneke rafiki yangu. Bwana mimi kuna kitu, yaani kuna kazi ambayo nataka nikuagize.
Kazi gani tena nikufanyia?
Au kuna sehemu ambayo kama nikutume kwa ajili kuna issue fulani nataka ukanichukulie kwa kesho lakini.
Yaani maana kukwambia Tondo rafiki yangu kwamba leo nimefurahi kukuona. Kesho kuna bonge la safari. Unajua kijiji fulani hivi kinaitwa Msata, kuna sehemu moja kuna pango zuri, alafu ndani ya hilo pango sasa pacha kuna maji yanamwagika vizuri, yani oa hayaishi tena.
Mnaelekea wapi?
Tumejiandaa.
Oh, unaenda mwenyewe nini? Maana kama kawaida yako ni ushapata wewe mshakuwa karibu senti senti mzee unaenda kutanua tu.
Mtendaje? Mtendaje mwenyewe
Kwa unaenda na kina nani?
ha?
Unaenda na kina nani?
Marafiki zetu yupo Diana, yupo Masanja, yupo Eze, yupo Ivani, unajua yupo Jua Kali, yupo Kole. Unamjua yule Sister Du mmoja hivi mzuri mzuri, ana kama grade hivi, ana kishepu.
Namfahamu vizuri sana.
Baba sasa yule safari ndo inamuhusu.
Ni sawa lakini pia mimi naona kabisa hiyo safari naona kwamba mmekamilika.
Tumekamilika, sio tumekamilika.
Nisikilize rafiki yangu Maneke nikwambie, sawa. Mimi ningeenda lakini si unajua mimi na harakati nyingi. Kwa hiyo mimi nikienda nahisi kuna vitu kibao nitafeli. Kwa hiyo nyinyi nendeni.
Ah.
Lakini kwa jinsi ulivyoelezea hizo listi, yani hiyo listi, sasa mmekamilika.
Sema utaniuzi, unajua utasababisha hata mimi mwenyewe nisiende.
Basi poa, tutaangalia basi. Nilipata taarifa kwamba unataka kwenda kijijini. Mbona hujaniambia kama una safari?
Sijakutaarifu kwa sababu wewe haupendi kabisa mambo ya kijijini. Kwanza haupendi kwenda kijijini, au yani hautaki hata kusikia kijijini.
Sawa, lakini ukutaka kuniambia kwa sababu wale unaoenda nao wale nimechunguza. Nimeona mmoja wapo pale atakuwa bwana wako.
Wewe.
Ndio.
Yaani mimi pale hamna bwana wangu. Wote ni marafiki zangu wote.
Kweli. Basi sawa. Basi nami naenda.
Sawa, twende.
Kingine kwamba vipi mzee yupo ndani?
Hayupo, kaenda Arusha, hajarudi bado.
Ndarusha.
So kila siku nikija kila siku na mzee yuko hapo nasema kanda Arusha. Sio kama upo ndani huko akatoka na bunduki hapa kana unasha moto.
Sasa unaogopa bunduki?
Ah, wewe kwenye bunduki tena rafiki yangu.
Bunduki la kutishia tu, hawezi kukupiga.
Haya, sawa, nimesahau jambo lingine. Safari mlipanga mnaenda lini?
Tulipanga kwamba tukikutana wote kesho asubuhi tuondoke.
Nyinyi mtatangulia. Alafu ukishafika utanipigia simu, utanielekeza, nitakuja mwenyewe.
Sikuelekezi. Kwani tusitoke wote hapa?
Ah, jamani, sasa mimi niongozane na wale?
Sasa wana nini? Mbona mimi naongozana nao?
Ah, basi poa, tunaenda wote. Siwezi ngapotea bure.
Mambo zenu.
Shwari vipi?
Poa. Naona mkubwa wa nchi hata uitikii.
Wakishaitikia hao inatosha. Mimi nataka safari tu hapa.
Hao walioitikia wanatosha, sio mpaka wote tuitikie. Kitu kikubwa tuingilieni katika habari za msingi, inahusu nini watu tu tujue, au sio bwana? Kwani hata kama tukiitikia wote inahusu nini kwanza? Au sio?
Wewe tena.
Ah.
Eze.
Naam.
Vipi jana tuliongea na jua kali hapa mrudi alafu ona kimya.
Da, aisee ukweli ile mida watu walikuwa wameshaenda majobu wakawa wanapiga makazi yao, si unajua tena tumehangaika huku na huku hatujawaona.
Sawa, lakini hakijaribika kitu. Baada mmefika hapa, mimi nilikuwa naomba tu mkajiandae leo mida ya saa 1 tutoke hapa twende.
Haina noma.
Ila usisahau kumwambia shemeji Ivan kwamba safari imeiva na leo saa 1 tunaondoka. Alafu Eze mwambie yule dogo ajiandae na yeye tukutane wote twende, mimi nitamlipia nauli.
Ndio. Da, wala haina shida. Yaani hiyo itakuwa bata batani. Si unajua nataka dogo akafurahi huko, akashangae mapango yalivyokuwa. Si unajua tena.
Basi poa.
Ehe, sasa hapa na mimi nimekumbuka kitu. Unajua katika msafara wakubwa lazima kuwe na watoto wadogo. Au sio bwana?
Ndio.
Mkienda oh, katuchukulie maji ya kunywa, sijui katuchukulie nini, au sio bwana?
Hivyo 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 hivyo
Mimi nakwambia ni jambo la msingi sana hilo.
kabisa.
Basi sawa, mjitahidi saa 1 tukutane tutoke.
Poa. Haina noma.
Hiyo ngoma saa 1 hiyo, natamani uwe leo leo. Yaani kule je tukienda tunatalii sana.
Mambo yake.
Yaani tunaenda kutalii.
Aisee.
Sawa?
Haya poa.
Poa poa bibi.
Tunazunguka ule mji mzima penginepo huko tuna nini kila kitu tunajua. Hapo sasa ningekuwa na mtu wangu mzee mzima na mtu wangu hapa tukitembea tu. Ah wewe. Poa watu wanaona tena mwaka ujao.
Clara. Sogea hapa. Kaa mdogo wangu. Mimi naenda. Unatakiwa uwe makini na hapa nyumbani. Yaani usiruhusu mtu yoyote kuingia humu ambaye usiomjua. Hata mpenzi wako usimuingize. Kwa sababu huwezi kujua moyo wake ukoje. Anaweza akaingia hapa akaja akasomba kila kitu. Akaja tukachinjwa. Hello? Poa, vipi mpenzi wangu? Safari saa 1 ushajiandaa? Unasemaje? Hebu acha masiala basi. Hebu kuwa serious basi. Nakusikia. Nakusikia, niambie. Haya poa mpenzi wangu, jitahidi basi. Unajua mimi nikienda peke yangu kule hata sijui itakuwaje. Kijijini kuna baridi hata. Haya poa.
Asante. Haya.
Basi nitakubeba mpenzi wangu.
Alafu mtindo wa kutembea wawili wawili kama watu wameoana au unanikera.
Hamna, mimi nitambeba.
Ah, sasa ongea sana. Sasa wote wanaume.
Jamani, hebu
Unacheza nini huyu nyie?
Hii ndio nyumba yetu. Kwa hiyo leo tutalala hapa, asubuhi tutaendelea na safari. Tutaenda huko kwenye hiyo pango.
Kwa leo tunalala hapa.
Eh, leo tunalala hapa.
Ndio kwenu eh?
Sasa dada, sikiza nikwambie kitu. Sasa hii nyumba sisi imeasiwa muda mrefu. Ina maana hatuwezi tunalala humo. Sasa tunaweza tukalalia nyoka.
Ah, jamani, hebu tusikilizane kidogo. Unajua kama alivyosema, hizi muda umeenda sana. Hapo isitoshe kama hiyo safari manake ni ndefu. Hivyo tuna
Ah ah, mimi sikatai kuja kulala hapa, au sio? Ila tatizo kitu kikubwa ni nyumba hii imeshahasiwa toka zamani. Hapa tunaweza kukutana na nyoka pa my snake wazungu wanasema.
Watu nuksi. Alafu hizi ndimu mnazitoa wapi?
Ah, sawa. Haina shida.
Hiyo issue kusafisha kupumzika saa hizo. Hata tuende wapi?
Sawa, haina shida.
Jamani, huyu sio stazi huyu. Atasomea, tutaingia tutalala bila wasiwasi au?
Kweli.
But tupo na pasta hapa lazima mta.
Sawa. Kama mnapiga dua la
Tunapiga dua
Hizi ndimu nyingine mnazitoa wapi?
Ah, sio ndimu, mimi kwenu kweli hapa tunakutana kabla nyoka hapa.
Hamna nyoka bwana.
Haya, haya.
Kwanza njaa inaniuma.
Njaa inauma.
Sasa jamani, naona hapa kama ndio tumeshafika, si ndio? Kabisa. Sasa kama tumeshafika, kwa msema kwamba udogo anajua kwamba kusoma soma dua, si ndio? Kwa dogo, fanya hivyo basi.
Ila hadrati Habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu uliumba ardhi ukanyanyua mbingu, sisi tumekuja hapa leo nini? Tumekuja tunaelekea huko katika mapango ya kale, lakini dada yetu ametupeleka hapa katika nyumba yao.
Amina.
Tupumzike leo usiku wa leo, kesho asubuhi tuelekee huko kwenye mapango.
Amina.
Mwenyezi Mungu pokea dua zetu.
Amina.
Utulinde na mabaya yote atakayokuwepo kwenye nyumba hii.
Amina.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amina.
Alhamdulillah.
Shehe, hapo umekosea, ungesema tuepushe nyoka wote wahame humu kwenye jumba hili.
Dua si dua tu wewe, mbona hivyo?
Sawa, lakini tunaongea ukweli.
Sikilizani basi. Mbona sana rafiki yangu.
Ah, lazima niongee bwana.
Yaani anakera mpaka
Maana mimi nilikwambia mimi sitaki kuja hivi.
Yaani huyu anakera mpaka anapitiliza.
Au ana njaa.
Nisamehe mimi rafiki yangu, maana yote hiyo.
Kumbe upele matakoni vile, kumbe anata upele.
Shehe, ingia ndani tupumzike.
Sawa. Kuona humo.
Ah, sasa nitapumzikaje hapa nje mimi naanza
Fungua tukaingie tuingie ndani. Hapo tukitoka hapo tuwashe moto hapo.
Haina shida, haina shida.
Ndani humo kwanza kuna kiza huko.
Mungu sweta huko.
Haya, nipeni stoki.
Ndani humo kuna kiza hapo. Tuwashe moto hapo.
Kwanza mwenyeji atufungulie.
Mwenyeji nani hapa? Kidogo akatufungulie.
Eh, washa tochi, ingia ndani.
Hapo aweke juu ya paa.
Msindikize mwenzio.
Usiwe hivyo.
Msindikize mwenzio.
Sema kuna watu wana moyo. Yaani wamekuja kuitupa nyumba huku kabisa yani. Yaani wamekuja kuitupa kabisa, yani hela zao ziko zina kazi, wakaamua kuitupa. Yaani hapa kama katupa hela hivi, afu mimi mwenyewe nina shida. Wewe acha. Unajua kuna watu wana akili sana.
Niambieni.
Jamani.
Sasa giza kama hili, lakini watu tumebuni yani tuchukue moto kama hivi yani, ili mradi tupate mwanga.
Umebuni wewe na amebuni wazee.
Ah ah. Hadi sio wazee wa zamani si ndio tupo ujanja sisi.
Sio kubwinu, kubuni.
Ah, pole. Mbona rafiki yako Diana hapa simuoni?
Diana amekutana huyu.
Asa Diana anakosa nauli, wewe akishua migeti yote kwenu pale, wewe unashindwa kumlipia nauli rafiki yako.
Yaani Diana yeye mwenyewe tu hajataka kuja. Yaani mimi ninavyoona yeye alikuwa anafanya mpango watu waje huku, lakini yeye asije. Kwa sababu kama nauli, mbona dogo huyu hapo nimemlipia nauli. Yeye hajawa serious.
Ah, sawa, lakini Kole, unajua kuna watu hapa naona sura kama sura ngeni hivi, siwafahamu. Huyu hapa namfahamu, huyu namfahamu, lakini huyu hapa huyu simfahamu. Yule pale namfahamu, yule dogo yule pale simfahamu. Lakini yule pale pia namfahamu Ivan yule. Yule pale mwanamke yule simfahamu, huyu hapa namfahamu Masanja. Vipi?
Huyu hapa, huyu dogo huyu kaka yake huyu hapa. Huyu ni rafiki yangu.
Sawa.
Na yule kule pia ni rafiki yangu, afu kama unavyoona.
Jamani, marafiki zako wamependeza kiasi hiki. Jamani, kweli Mungu anaweza kushusha watu jamani. Kweli Mungu anajua kushusha jamani.
Kama nyanya sokoni. Hapo jamani, tuacheni masiara.
Yaani kwa sisi nyanya.
Kuitwa nyanya, nani kaita nyanya?
Alafu mjomba,
Kumbe sasa sikilizeni. Naombeni nikakojoe. Subiri dakika sifuri tunaenda kukojoa.
Yaani wewe kukojoa jamani huyu.
Wewe.
Ah!
Wewe unaona tumefika leo huku rafiki yangu sikura ukakojoa ukakojoa.
Kama umegeza pipa.
Sisi ukojota hapa.
Njoo huku, nimekuja muda mrefu safari tunafikiri tunaenda Maka. Na kwa miguu.
Njoo huku sasa.
Ah, poa basi nenda.
Safari ya kutoka huko mpaka na miguu.
Basi mama wewe nenda.
Hatuna shida na wewe. Sasa si ningemsindikiza na nyie.
Kuna watu wengine humu ujue kama wameweka kidumu cha kuwekea maji. Kwa hiyo mkojo kwao ni kawaida sana.
Eti bado aseme mimi
Au anapipa.
Lakini na nini?
nimsindikize.
Eh?
Eti anajifanya anaenda peke yake. Haya.
Utamsindikizaje mtoto wa kiume bwana wakati mtoto wa kike yupo?
Sasa kama unataka kumsindikiza tumpate.
Vipi?
Hebu njoo kwanza. Kaa hapa kwanza.
Sasa wewe yuko wapi jamani? Pumua sasa hivi.
Yupo kule nyuma. Nyamaza basi.
Kwa maana yake watu wengine vipi?
Angalia watu wengine tuna hasira bwana humu. Tunaweza kumvunja mtu sasa hivi hapa. Yaani rafiki yangu kila siku ni mipombe tu rafiki yangu.
Achana na mimi na nkata steam.
Sio na ukata stimu, mimi nakuonea imani ndugu yangu wewe.
Achana nami kama mbaya iwe mbaya.
Sasa mtu wenyewe mwili wenyewe kama mbu. Alafu bado unakunywa vitu mikali mikali kama hiyo. Wewe unajua itakuletea matatizo rafiki yangu, eh?
Kwa hiyo unataka tafuta ugomvi na mimi tu, ugomvi na mimi au?
Haya, endelea. Lakini nasemaje wewe utakuja kufa. Yaani hiyo litakuua hiyo.
Ni huyu bwana na nili basi ni akufa na kuzikana.
Sawa. Wewe
Yaani mimi nimefunga kiapo nayo hiyo.
umefunga kiapo nacho?
Siachi.
Sawa. Endelea.
Endelea jini. Simu wala iniwe kama vipi potezee.
Mimi nakuonea huruma rafiki yangu ya Madubwasha.
Hamna. Achana nami.
Mwili wenyewe huna, una mwili kama mbu. Alafu bado unaongeza mavitu kama haya ya kuongezea matatizo zaidi rafiki yangu.
Naongeza chemical na nguvu asili.
Sasa utakuja kufa na matatizo. Yaani utakuja kufa, mimi nakwambia ukweli.
Apotezea zangu ya chini kwanza.
Nani mboa tuletea nuksi mshikaji wetu? Nini sasa? Umetumwa au? Afu ujue si sigara zenyewe ujue zishatuishia, bange zenyewe zishaturuka kichwani unajua. Nini sasa? Unajichekesha? Umetumwa au? Umetumwa au? Afu wewe naye mshikaji wangu, kumbe wewe fala wewe. Yaani muda wote watu wanakufa. Pia kwanza. Yaani wewe bunduki unayo muda wote unakaa nayo, si hatujui.
Maneke nisikize Maneke nikwambie kitu, sawa? Hata kama bunduki mimi naye, lakini nimepiga risasi lakini mwana hafi. Maneke, turuke hafi huyo. Maneke.
Kole rafiki yangu, kweli nilikuwa nakuamini sana, lakini ni kwa nini umeruhusu yatupate haya? Angalia sasa, nimempoteza mdogo wangu, tumepoteza marafiki zetu. Ni kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Kole hafahamu chochote. Na laiti Kole angekuwa anafahamu chochote, basi angetuonyesha njia jinsi ya kutatua haya mambo. Sawa rafiki yangu.
Sio kweli, kwa sababu ingekuwa haelewi chochote kuhusu hili asingeweza kutulaza hapa. Maana safari yetu ilikuwa ni kufika pangoni, mbona tumeishia hapa? Eti iwe kesho, na ni vitu gani vinavyotupata sasa?
Hamna. Yaani Yeze ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu Kole angekuwa anajua kinachoendelea hapa, yaani tusingefika kokote. Yaani umsikize tu Tondo anachosema, kwamba Tondo anachokwambia ni cha uhakika. Kole angekuwa analijua hili tatizo tangu tunakotoka, asingetulaza hapa hata kidogo. Angejua tu hata kama tungelala hapa angejua namna gani ya kutuokoa katika hili janga. Lakini ukiona hivi mpaka tumeingia hivi wote kwamba yeye hajui chochote.
Ize, wewe ni rafiki yangu. Tondo, wewe ni mpenzi wangu na Marieta ni rafiki yangu pia, lakini mimi sijui chochote kinachoendelea, na kama ningejua kama itatokea haya, wala tusingekuja. Mimi mwenyewe naumia. Tondo, wewe ni mpenzi wangu na Marieta ni rafiki yangu.
Naam.
Mimi nitawalinda. Acha nichukue maamuzi yangu Ize, ili uriziki nafsi yako.
Kole unaenda wapi? Wewe Kole.
Wewe kiumbe njaa!
Sauti ya Kole jamani, kuna nini tena huko jamani? Yesu, wewe ndio mwokovu, ungerudi tena basi utuokoe hata sisi. Acha tu niende huko huko.
Mwanangu Kole, bako niguma kinyala weye. Hata neno hili nalo pia linakushinda mwanangu.
Wewe mwenyewe baba ungekuwepo wewe ungeshindwa.
We, enzi zangu za Mwalimu Lugongo. Hey, hey.
Acha kabisa, walikuwa wananihala darasani mimi. Mwanangu, kuna swali hili nasema kwamba aina ngapi za lenzi, nalo linakushinda. Aina za lenzi mwanangu zipo tatu. Ya kwanza bar magnet, ya pili round magnet, ya tatu horseshoe magnet.
Baba mwenyewe ungekuwepo wewe ungeshinda.
Mwanangu nisingeshindwa mimi. Niulize swali uone.
What is your name?
My name is Malaika.
Wewe baba unajua.
Ah. Basi mwanangu sasa chukua daftari kapumzike nyumbani eh? Pumzike mwanangu. Mwanangu nakuhuila we. Ndiyo mke wangu.
Ndio mume wangu.
Nilikuwa naangalia maendeleo ya kijana wetu Kole.
Ndio.
Sio mabaya wala sio mazuri sana.
Kweli?
Ila tuwe makini sana kumfuatilia kijana kwa ukaribu.
Lakini uangalia vizuri.
Nimeangalia vizuri. Anajitahidi, anapambana vizuri.
Odi odi.
Lakini kuna
Odi odi.
karibu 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 bwana. Karibu mheshimiwa.
Habari za hapa?
Salama kijana, karibu sana.
Asante, shikamoni.
Marahaba, karibu kijana.
Asante. Naomba maji ya kunywa.
Kole, lete maji mwanangu, umpe mgeni.
Marhaba. Asante. Haya, asanteni.
Asante sana.
Haya, karibu baba.
Karibu. Karibu sana.
Karibu sana.
Sasa baba,
Ndio.
naomba hifadhi ya siku 2 hapa nipumzike. Nimetoka mbali huko baba.
Mke wangu, unajua watu wengine manabii hawa. Ni vyema tukampokea tukampatia mahali akajipumzisha.
Ni sawa.
Asante. Twende kijana.
Mume wangu, mimi nimepelekewa taarifa mama anaumwa sana.
Ndio. Ndio.
Ikiwezekana naomba unipe ruksa.
Ndio. Ah. Lakini utaratibu haukutumika mzuri. Taarifa zilitakiwa nizipate mimi kwanza kama mumeo. Lakini kwa kuwa tatizo la mama hakuna shida. Tulale, kesho asubuhi wewe utakwenda kumuona mama. Na mimi baada ya siku mbili tatu utajiandaa nije huko nimuone mama. Sawa mke wangu?
Nashukuru kwa hilo mume wangu.
Asante sana. Maskini ya Mungu we, nitamhifadhi wapi? Lakini damu itanililia hii. Potelea mbali. Ngoja nicheki. Ah, tayari nishapapata. Ngoja. Baba, mikononi mwako nimeweka roho ya kijana huyu. Asante kwa kunipatia mali hizi ili na mimi nipate utajiri wa hapa duniani. Asante Baba. Ah, wewe unafanya nini hapa Kole? Twende ndani, twende, twende, twende.
Yangu. Hivi unatuchukulia poa poa sana au? Naongea na wewe, usifanye huko kimya. Yaani umetulia watu hapo, umetulia ndugu zetu. Oya, naongea na wewe.
Eze. Usibishane naye, achana nayo, achana nayo.
Huyu hawezi kunifanya kitu mimi. Atanifanyaje huyu? Aisee wewe.
Eze. Njoo wewe. Eze. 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 Eze.
Jamani.
Kole. Kole mpenzi wangu. Kole. Kole. Kole.